Mheshimiwa Hussein Nassor atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Isaac Mtenga. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mpango ulioko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi kusimama hapa nikiwa na afya njema. Kwa sababu ni dakika 5, nijikite sana kwenye ushauri. Na ninapenda Waziri wa Fedha ajaribu sana kunisikiliza ushauri wangu. Mheshimiwa Rais alituita pale Ikulu sisi kama wafanyabiashara na wadau mbalimbali kutaka kujua changamoto tulizonazo kwenye upande wa biashara. Tulimwelezea changamoto zetu ikiwemo tatizo kubwa lililoko bandarini kuhusu TRA. TRA kule bandarini wana usiri mkubwa. Usiri huu unasababisha watu kukwepa kulipa kodi na tozo mbalimbali, lakini pia usiri huu unasababisha kupoteza mapato makubwa ya serikali. Mfano, leo hii utakwenda China ama mtakwenda China watu watatu ama wanne, mnafanya biashara ya aina moja, mnaenda kununua mabegi kila mmoja kontena moja, lakini mnapofika bandarini kila mmoja analipa kodi tofauti na mwenzake. Hii ni kwa nini? Jaribuni kuangalia usiri ulioko bandarini, kuna usiri mkubwa sana. Kama alivyosema yule mchangiaji mwingine, leo hii Mtanzania anaona bora kufata mzigo Uganda na kuuleta Tanzania kuliko kufata mzigo Dubai. Kwa nini Uganda mzigo unakuwa na bei chini kuliko Tanzania, wakati tumetumia bandari yetu, barabara yetu kuusafirisha mzigo kwenda Uganda? Kwa sababu hapa kuna utitiri wa mambo mengi. TRA jaribuni kuangalia tatizo hili lililoko bandarini. Mfano mwingine nitautoa kwa pale bandarini. Unakuta leo hii unaingia dukani ama madukani, unaingia duka moja na kwenda duka jingine, unaingia kwenye duka hili mtu anakupa bei, anakwambia bei hii ni ya risiti ya VAT, bei hii haina risiti. Haya yametokana na nini? Mwanzo wa kule bandarini. Biashara nyingi leo zimekufa kwa sababu kuna double standard ya kulipa kodi. Mimi nina ushahidi. Nimeingia duka moja nikaenda nikanunua mzigo wenye thamani ya milioni 33, nikapewa risiti ya milioni 1,500,000. Nilimwambia yule bana, wewe hujipendi, nipe risiti iliyo kamili. Sheria gani inakulinda wewe ya kutoa risiti nusu? Lakini cha ajabu ni kwamba mpaka leo hii mchezo huo upo, na TRA mmetangaza kwamba anayenunua ahakikisha anapewa risiti na anaomba risiti. Cha ajabu leo hii mtindo huu wa kununua na kuuza hakuna anayetoa risiti. Fedha nyingi na mapato ya serikali yanapotea. Lakini cha ajabu, sheria hii hatujawahi kuipitisha bungeni ya kwamba mtu akikamatwa hajatoa risiti ama amekamatwa amenunua hakupokea, hakuomba risiti, anatozwa faini ya kuanzia 30,000 mpaka milioni 1.5. Mambo haya yamepitishwa lini? Lakini cha ajabu leo hii kuna hawa machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wanauza bidhaa zenye thamani kubwa na hawatoi risiti. TRA hamuoni kama mnapoteza mapato? Mimi nina ushahidi, nimenunua blender shilingi 120,000, blender ya juice, kwa mfanyabiashara huyo anayeitwa machinga, hajatoa risiti. Lakini leo hii ukiingia supermarket, hata ukinunua pipi unapewa risiti. Jaribuni kuangalia sana TRA, kuna maeneo mnapoteza mapato. Ninakuombeni ushauri wangu, hakikisheni wafanyabiashara kuanzia hao wadogo na wakati na wakubwa waunganishwe kwenye mfumo wa ulipaji kodi EFD. Yaani hakikisheni kila mmoja anagawiwa hiyo mashine angalau hata bure ili aweze kutoa risiti. Tuna mapato mengi sana ambayo tunayapoteza. Mheshimiwa, nilimsikia waziri anasema tumevuka malengo, sasa hivi tunakusanya trilioni 2 kwa mwezi. Mimi kwa uzoefu nilionao, kuna trilioni zaidi ya 5 ziko kule nje zinapotea hivi hivi. Namuomba Mheshimiwa Rais kama itampendeza, sisi wafanyabiashara ambao tunaitwa darasa la 7, elimu yetu ya msingi, tumo wengi humu ndani, tunamiliki uchumi wetu. Kama itampendeza achague angalau hata watu wawili hao wenye elimu ya darasa la 7 wakawe manaibu wa waziri upande wa Wizara ya Fedha ama viwanda, tuweze kuwashauri vizuri. Haya tunayoyazungumza si tuko ndani ya fidi tunayaelewa. Mheshimiwa jana Msukuma alitoa ushauri na mimi namuunga mkono kwamba TRA, hebu tengenezeni vijarida ama vitabu vya kuonyesha uhalisi na uhalali wa kulipa kodi. Nendeni mkajifunze Uganda TRA. Kwa nini leo Ukienda Uganda unataka kufuata gari, unataka kufuata TV, unaambiwa bei za kuleta TV, ukileta TV yako utalipa bei hii. Mtu anaenda kununua mazao yake, anaenda kununua bidhaa yake kule nje, anajua nikifika hapa nitalipa kiasi fulani. Lakini kwa TRA ya Tanzania kuna usiri mkubwa. Ninasema TRA kuna usiri mkubwa, lakini ni wachache, si wote, na wapongeza wanafanya kazi vizuri sana. Kwanza watangulize uzalendo.
Asante Mheshimiwa. Kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante mheshimiwa, naunga mkono hoja, lakini na si darasa la saba, mimi mnasikiliza michango yetu inshallah.
Asante sana.